Mjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi. Kuna maandamano makubwa ambayo yanashuhudiwa sasa hivi pale nje ya City Mourtuary karibu na roundabout kwenye barabara ya Ngong Road. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutoka hapa nchini Kenya pamoja na vijana wa GEN-Z wameamua kama mbaya mbaya mpaka haki ipatikane kwa Mkenya ama mwanahabari ambaye alikufia mikononi mwa wanapolisi hapo jana. Albert Ojwang, kijana wa miaka 31, kijana mwenye umri wa vijana wa GEN-Z, alipoteza maisha yake kwa njia ambazo zisizoeleweka. Ni jambo ambalo sasa hivi watazamaji wangu wanaharakati wanalisukuma ili liweze kufanyiwa uchunguzi zaidi. Na mojawapo ya mbinu ambayo wanaendelea kushinikiza serikali kuchukua hatua ama kuwashughulikia wale ambao walihusika kwenye kile kifo cha Albert Ojwang, wananchi wameamua kuingia kwenye maandamano. Na sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, shughuli za usafiri zimelemazwa kwenye ile barabara karibu na City Mourtuary. Kuna maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi na maofisa wengi wa usalama anti-riot police wameweza kufika hapa ili kuwadhibiti hawa waandamanaji wasije wakazua fujo zaidi, wakiendelea kudai haki kwa huyu mwenzao ambaye alipoteza maisha mikononi mwa wanapolisi. Kabla ziendelee zaidi, watazamaji wangu, nataka niwaonyeshe pale kwa ground vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo mamia na maelfu ya waandamanaji wanaendelea kujiunga na wengine pale nje ya City Mourtuary. Lakini kwanza watazamaji wangu, na waomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mapambano yaendelea, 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 oh, yaendelea. Wakaua na Rex, walidhani tumekwisha, kumbe badala yake mapambano yaendelea, mapambano yaendelea, yaendelea, mapambano yaendelea, oh, yaendelea. Wakaua na GEN-Z, walidhani tumekwisha, kumbe badala yake mapambano yaendelea, mapambano yaendelea, yaendelea, mapambano yaendelea, oh, yaendelea. Wakaua Sankara, walidhani tumekwisha, kumbe badala yake mapambano yaendelea, mapambano yaendelea, yaendelea.
Justice for Albert! Justice for Albert! Justice for Ojwang! Stop police brutality! Stop extrajudicial killing! Justice for Ojwang! Stop
Polisi wametuzoea for so long. Each and every time they kill. Each and every time they kill. So until when shall police kill? Self-demonstration is a crime.
Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us! Sit down! Stop killing us!
Mtaua wangapi? How many will you kill? How many will you kill? How many will you kill? No. Ama mimi ni Kenyan, sisi ni Kenyan. Mtaua wangapi?
Unataka nini? Unataka nini?
Unataka justice? Unataka nini?
Comrades power! Comrades power! Comrades power! Comrades power! High morale! High morale! High morale! High morale! High morale!
Kama ni macho nakuambia tafuta
Maisha ya umaskini tumechoka nayo. Kwa nchi yetu tumechoka na maisha ya umaskini. Tutaki maisha ya umaskini, tumechoka nayo. Tumechoka na maisha ya umaskini.
Kwani Mheshimiwa Nuru umefungiwa?
Polisi anategemea mshahara yake, anangoja mshahara yake. Sisi hatujaajiriwa.
Hata mwanaume anakuambia enda hata wewe.
Kwa nchi yenyu unateseka hapa. Mkongo anakuja hapa anaishi
Wanapata pesa, wanapata kazi.
na mandazi na alipi nyumba.
Alipi rent.
Akati tax. Akatwi tax. Wewe Mkenya unakatwa tax.
Imagine tumetoka sisi.
Tunateseka kwa nchi yetu, tunateseka kwa nchi yetu.
Wanakuja kutesea huku.
Tunateseka kwa nchi yetu kwa nini?
Kwani Mheshimiwa Nuru umezuiliwa kuingia?
Kenya yetu natesekea kwa Kenya yetu. Kenya yetu natesekea na mimi ni mpiga kura.
Tunatesekea Kenya na Kenya ni kwenu. Ukienda Saudia utafanyiwa nini?
Hiyo limeteseka ya kutosha.
Lazima ukuwe na haki, kazi tunataka.
Hiyo tumeteseka ya kutosha.
Mimi kwanza hata sina kazi.
Watupee kazi tuwashe hiyo maisha baya tunaishi. Kenya tumeishi maisha baya. Kuna kazi ya wamaskini.
Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us!
Mtaua wangapi? How many will you kill? How many will you kill? How many will you kill? No. Ama mimi ni Kenyan, sisi ni Kenyan. Mtaua wangapi?
Unataka nini? Unataka nini? Unataka justice? Unataka nini?
Comrades power! Comrades power! Comrades power! Comrades power! High moral! High moral! High moral! High moral! High moral!
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi nje ya City Mourtuary, na kuna baadhi ya supporters wa Raila Amolo Odinga ambao wako hapa kama Nuru Okanga. Pia na yeye amejiunga na Wakenya wengine kudai haki kwa Albert Ojwang ambaye alipoteza maisha yake akiwa mikononi mwa wanapolisi. Watazamaji, hapa hali huenda ikaharibika zaidi kwa sababu endapo hawa waandamanaji wa siku ya leo wataamua kuingia ndani ya Central Police Station, kuna vuta ni kuvute ambayo itashuhudiwa kati ya hao maofisa wa polisi. Huenda wakatumia nguvu zaidi kama vile ambavyo imekuwa kawaida yao na kuanza kuwatupia wale waandamanaji tear gas, kuanza kuwatupia hata risasi. Ni mambo ya kawaida ambayo tumekuwa tukiyashuhudia hapa nchini Kenya. Lakini kwa sasa, watazamaji wangu, hali ni kama vile ambavyo umeiona, wanaharakati wakiungana na Wakenya wengine wameanza maandamano yao pale nje ya City Mourtuary. Watazamaji, msiende mbali kwa sababu ninaendelea kukuletea habari kutoka kule jijini Nairobi kuhusiana na ripoti ambayo tunaitarajia kutoka pale City Mourtuary baada ya postmortem kufanyika. Je, ni habari gani ambayo tutaipata kuhusiana na kifo cha yule mwanahabari Albert Ojwang? Je, kilikuwa ni kifo cha kawaida kama vile ambavyo wanapolisi wanasema ama ni kifo ambacho huenda kilisababishwa na mtu mwingine? Hiyo ndio ripoti ambayo sasa hivi tunaitarajia kutoka kwa serikali, huku IPOA nayo ikiendelea kufanya uchunguzi zaidi. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.